Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Karibuni ndugu zangu katika adhimisho la sadaka hii ya misa takatifu. Jumapili ni Pasaka ya wiki. Leo kanisa linaadhimisha Dominika ya nne ya Pasaka bila kupoteza lengo la Pasaka, lakini pia ni Dominika ambayo inaitwa ya mchungaji mwema. Baba Mtakatifu ana utamaduni wa kupadhirisha siku hii ya leo, atashindwa msaidizi wake atafanya hayo. Lakini pia kwa namna ya pekee ni Dominika ambayo kanisa linaombea miito, kwa namna ya pekee miito ya upadre na utawa, bila kusahau miito ya ndoa pia, ambayo ndio kisima cha miito hiyo miwili niliyosema kabla. Tumombe Mungu katika adhimisho hili ili aamshe shauku na hamu kwa hao ambao wanaweza kuingia katika miito hiyo. Tuketi tusikilize nia za misa. Kwanza kumwombea Askofu Marco Beatus Mihayo, marehemu Padre Francis Kangwa, marehemu Padre Raymond Saba, Padre Merce Mangusi, Stanley Mbuya, Padre Raymond Saba, Padre Josephat Kilawila na marehemu wote, Virginia Malia na marehemu wote wa ukoo wa Malia, Dhirani Joseph Mkombo, Astrida Milambo, Janet Milambo na marehemu wote wa ukoo wa Milambo na Yambesi. Kumwombea marehemu Peter Theobald, Peter Theobald na Leticia Theobald. Kumwombea marehemu Manuel Fialio, Concheta Chaula na William Chaula, Joseph Simon Ngocho na Simon Ngocho. Mwombea marehemu Edward Molinge Sokoine, Lazaro Michael na Tumaini Sokoine na marehemu wote wa ukoo Sokoine, Tadei Nwaka, Ana Kiombe, Ignas Tadei, Valentina Tadei na Edward Walingozi. Mwombea marehemu Wenceslaus Lebulu, Yukunda Bartolomeo, Maria Renalda na Anastasia Tesiani. Mwombea marehemu John Macha, Gema Macha na marehemu wote wa ukoo wa Macha. Mwombea marehemu Paul Mzena, Peter Mzena na marehemu wote wa ukoo wa Mzena. Mwombea Severina Ndelwa na Julius Mlelwa, Maurus Peter Kisongo, Joseph Mabala, Sister Sabine Mangilima, Mzee Matias na marehemu wa ukoo, Paul Mbasha, Oliver Frederick, Angela Malia, Deogratias Mbiku, Ida Amri, Crispin Amrini, Nimfa Amrini, Dominika Amrini na Deogratias Amrini. Kumwombea Paulina Nyakato, Rwega Yura na marehemu wote wa ukoo wa Bahu Babu na Jafet. Kumwombea Bernadeta Izengo na Teddy Holo Mapunda. Kuombea marehemu Abraham Morris Kuvunga, Dennis Abraham Kuvunga, Charles Michael na Beatus Wambali, Monica Malagala, Morris Mwarabu, Gervas wa Malagala na marehemu wote. Roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kwa maombezi ya Maria wa Fatima, anamwomba Mwenyezi ili Selin Gladness na Joan de Gracias wajaliwe ulinzi. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, anamwomba Mungu ili wanafunzi wa kidato cha sita wa St. Joseph High School wafanye vyema mitihani yao. Kuwaombea wanafunzi wa kidato cha sita St. Joseph High School katika maandalizi ya mitihani. Kuwaombea wanafunzi wa kidato cha sita Patrick Mission High School maandalizi na ufaulu. Kwa maombezi ya Mama Maria anamwomba Mungu ili mtoto ajaliwe afya njema kufaulu mitihani ya kidato cha sita. Shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya maisha na kumwomba mwongozo wake maishani. Kuwaombea walimu na wanafunzi wa St. Joseph High School uchaji wa Mungu na bidii katika masomo yao. Anamwombea mama yao uponyaji katika maradhi yanayomsumbua. Kumwomba Mungu baraka ya watoto katika ndoa, kibali cha mafanikio katika safari. Shukrani kwa Mungu kwa baraka maishani, ndoa ijaliwe upendo, amani na furaha. Kumwomba Mungu abariki biashara zao. Kuombea watoto Desideria Mwaipopo na Nicole Nombo mwanga wa Roho Mtakatifu na afya njema, wafanye vizuri mitihani ya kidato cha sita. Shukrani kwa Mungu kwa kumlinda binti yao, anamuomba ili amwezeshe kufanya vizuri mitihani ya kidato cha sita. Gloria Mugerezi anamshukuru Mungu kwa yote aliyomtendea na anamwomba Roho Mtakatifu amkumbushe aliyojifunza ili afanye vizuri katika mitihani ya kidato cha sita. Ombi kwa ajili ya nia maalum kwa maombezi ya Mtakatifu Matias Mtume. Nicholas anamwomba Mungu amjalie baraka na kibali anapoenda India kwa matibabu. Kumwombea mtoto Ivana mafanikio katika mitihani ya kidato cha sita. Kumwombea Dickson na wanafunzi wenzake ufaulu wa mitihani katika kidato cha sita. Kwa maombezi ya Mama Maria na Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtoto wake Catherine Kwai na wanafunzi wote wa kidato cha sita wafanye vyema mitihani yao. Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake katika mwaka mmoja wangu wa ushemasi na utimiza leo. Tuendelee na adhimisho hili.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi mawazo na kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, utuelekeze kwenye furaha za mbinguni, kusudi sisi kondoo wako wanyonge tufike huko alikotoka mchungaji wetu shujaa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo na Barnaba walitoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, mji wa Pisidia. Wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, wakaketi. Sinagogi ilipofumukana, Wayahudi na waongofu watauwa wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipoona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana. Nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake watauwa wenye vyeo na wakuu wa mji, wakawataharakisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao. Nao wakawakungutia mavumbi ya miguu yao, wakaenda Ikonio, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha.
Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Wakati ule mimi Yohane niliona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Mmoja wa wale wazee akiniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote. Kwa maana huyo Mwana-Kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai. Na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Yesu alisema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu moja. Neno la Bwana.
Yesu Kristo. Kristo. Tulisema katika utangulizi wa misa kwamba leo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya Pasaka, Dominika ambayo inajulikana vile vile kama Dominika ya Mchungaji Mwema. Na pia tumesema tutaombea miito hasa ya upade na utawa pamoja na miito mingine. Kila mwaka katika Jumapili hii au Dominika hii tunatafakari sura ya Yesu kama mchungaji mwema ambaye anachunga kundi lake. Na hilo jina mchungaji linamaanisha yule ambaye huongoza, hulisha, hulea, hufariji, husaisha na kulinda kundi lake. Haya ndiyo majukumu ambayo viongozi wote wa kanisa, wazazi, viongozi wa serikali na wote wanaosimamia wengine. Ndugu zangu, Dominika iliyopita, Dominika ya tatu ya Pasaka, tulitafakari agizo ambalo Bwana wetu Yesu Kristu alimpa Petro pale alipomwambia, lisha wanakondoo wangu. Na hivyo kwa maana hiyo Petro alipewa jukumu la kuwa mchungaji. Hivyo kazi hiyo ya kichungaji ambayo alipewa Petro haikuwa kazi yake au kazi yake peke yake. Leo kama tulivyosikia katika somo la kwanza, tunaelezwa jinsi Paulo na Barnaba walivyochagua kuisikiliza sauti ya mchungaji mwema na wao wakamfuata, lakini sio tu wakamfuata, bali na wao wakawa wachungaji pia. Paulo na Barnaba, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, walikuwa katika safari yao ya kwanza ya umisionari kwenda Asia ndogo au tunaweza kuita Uturuki leo. Na hivyo siku ya Sabato Paulo na Barnaba waliingia katika sinagogi huko Antiokia, mji wa Pisidia, ambako walialikwa kutoa neno. Walieleza kwamba kwa kuwa Kristo alikuwa amekataliwa na Wayahudi, Wakristo walilazimika kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Hivyo kazia utume na uinjilishaji kwa watu wote. Kwa maneno mengine, kwa kuwa Wayahudi walikuwa wamealikwa kupokea neno la Mungu na wao kalikataa, basi neno la Mungu likaanza kwenda kwa watu wa mataifa mengine. Lakini wale Wayahudi wa Antiokia, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, walipinga wazo la kuwahubiria watu wa mataifa mengine, na hivyo wakatengeneza uhasama, wakatengeneza upinzani ili kuwafukuza mitume katika eneo hilo. Ndugu zangu, maisha yetu pengine wakati mwingi tunakabiliwa au yanakabiliwa na mabadiliko ambayo Mungu anataka tuyafanye katika maisha yetu, na pengine tunapitia hali kama hiyo ya kusitasita kama walivyokuwa Wayahudi wa Pisidia katika kukubali maisha mapya ambayo yalifundishwa na Paulo na Barnaba. Pengine tunapendelea kuachwa katika amani ili tuendelee kubaki katika hali tuliyokuwa nayo, hali yetu ya zamani.
Au pengine tunapenda kubaki salama na mila zetu pale ambapo tunapewa changamoto hiyo. Lakini hatimaye hayo yote vile vile yanatupa ushahidi kwamba Yesu na mitume walivyokataliwa, lakini vile vile waliteswa kwa ajili ya kazi ya kutangaza habari njema. Kama hivyo ndivyo, je, tunaweza kutarajia mhubiri wa leo wa Injili kuachwa katika amani? Tumesikia somo la pili kutoka kitabu cha Ufunuo, na kimsingi kitabu hicho cha Ufunuo kinahusu maono ambayo Yesu alimpa Mtakatifu Yohane Mtume. Na katika kitabu hicho kilichokusudiwa hasa ni kuwafundisha na kuwatia moyo wa Kristo walioteswa, sio tu wa karne ya kwanza, lakini bali wa karne zote. Maono haya katika somo hilo la kwanza tuliosikia yanamwonyesha Yesu kama mwanakondoo aliyechinjwa na mchungaji mwema. Maono ya Yohane kuhusu kondoo yanamaanisha kanisa la ulimwengu wote. Ndio maana tumesikia watu kutoka kila taifa, kabila, jamaa na watu, na hao ndio ambao wameokolewa na mchungaji mwema. Maono ya Mtakatifu Yohane yanawaahidi wasomaji wake kwamba Yesu kama mwanakondoo wa Pasaka anawachunga, anawalinda na kuwaongoza salama wanakondoo kuelekea maji ya uzima na makao ya milele. Kama tulivyodokeza kwamba Dominika hii ya Pasaka, Dominika nne ya Pasaka inajulikana kama Dominika Mchungaji Mwema, na kwa sababu hasa kwamba Dominika hii au liturujia ya Dominika hii inatupatia tafakari kutoka Injili ya Yohane sura ya 10, ambapo Yesu anajitambulisha kama mchungaji mwema kama tulivyosikia katika somo la Injili. Wachungaji katika Biblia tunawasikia tukitazama Agano la Kale, hasa sura ya mchungaji ikielezwa mara nyingi ikitumika kwa Mungu, yani kwamba mchungaji anatambulishwa kama Mungu, lakini sio Mungu peke yake, pamoja na viongozi wa watu. Kutoka kitabu cha Kutoka, mchungaji anatambulishwa kama Mungu. Lakini vile vile kitabu cha nabii Isaya na Ezekieli wanalinganisha utunzaji na ulinzi wa Mungu kwa watu wake, wakilinganisha na ule wa wachungaji wengine. Na Ezekieli anamweleza Mungu akiwa mchungaji mwenye upendo anayetafuta kondoo waliopotea kwa bidii. Zaburi ya 23 vile vile inatupatia picha maarufu ya Daudi juu ya Mungu kama mchungaji mwema. Tunapoambiwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika Agano Jipya, Yesu anajitambulisha kama mchungaji mwema wa kundi lake, na katika Injili ya leo anaeleza majukumu matatu ya mchungaji. Jukumu la kwanza anaoeleza ni kwamba mchungaji anawajua kondoo wake na kondoo wake huisikia sauti yake. Kama vile wachungaji wa Kiyahudi walivyomjua kila kondoo kwa jina na kondoo walijua sauti ya mchungaji wao. Vivyo hivyo Yesu anamjua kila mmoja wetu. Anajua mahitaji yake, anajua sifa zake na anajua kasoro zake au makosa yake. Yesu anatupenda jinsi tulivyo pamoja na mapungufu yetu yote, na anatazamia tumrudishie upendo wake kwa kushika neno lake. Yesu anazungumza nasi katika kila misa kupitia maandiko matakatifu. Anazungumza nasi kupitia wachungaji wetu, kupitia wazazi wetu, kupitia marafiki zetu na hata kupitia matukio katika maisha yetu. Na hivyo changamoto kubwa ni jinsi gani tunaisikia sauti hiyo ya Yesu mchungaji wetu katikati ya sauti nyingi zilizo katika ulimwengu huu, katikati ya sauti za wachungaji wengi. Na hivyo pengine mambo mengi tunayosikia, tunaweza kusikia katika nyimbo, mtasubiri sana, hatujui tutasubiri nini. Tunasikia mambo mengine, tunasikia katika habari au habari tunazosikia katika vyombo vya habari, panyarodi na kadhalika, kumbe wao ni wajambazi na pengine vijana wadogo ambao wamejiunga na ujambazi. Tunasikia bei ya mafuta inavyopanda kila siku, na pengine hata wengine wanajifariji kwa kusema kwamba Ndio maana roho yangu ilikuwa inasita kununua gari. Hivyo wengi vile vile kama wachungaji wanajitambulisha kama wachungaji, na hivyo wanapojitambulisha kama wachungaji tunapaswa kutofautisha sauti hizo na mchungaji wa kweli, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo leo tunasikia sauti za wachungaji wanaojiita manabii, sauti za wanaojiita mitume, sauti ya wanaojiita wenye upako na kadhalika. Wengi wao pengine wanaahidi kwa watu mafanikio katika biashara, utajiri, kazi na kadhalika. Lakini wanafanya hivyo wakati mwingine pengine kuchezea au kucheza na akili za watu na imani za watu. Hivyo wanafanya kazi pengine ambayo hata si ya kichungaji, inaonekana kazi ya kushauri kama wanashauri watu wanavyoshauri watu wa uchumi, watu wa fedha na kadhalika. Na hivyo wanapoahidi watu wachungaji hao wanapoahidi watu mafanikio, pengine hata wakiwabariki watu kwamba utafanikiwa katika hili na kadhalika. Lakini wakati wao wakiwaombea watu kwamba watapata hayo, wakiwabariki watu kwamba watapata hayo, wao wanapohitaji hayo, pengine wanahitaji gari na kadhalika, watawaambia watu wawachangie. Ili tuweze kuitambua sauti ya Yesu mchungaji wetu, lazima tuzoeze masikio yetu. Kama ambavyo sauti ya mtu usipoisikia mara nyingi huwezi kuizoea. Je, tukiwa tunasikiliza Injili mara moja tu kwa mwaka, tunawezaje kutambua sauti ya Bwana wetu? Jukumu la pili la mchungaji ambalo tumeelezwa katika Injili, mchungaji anatupatia uzima wa milele. Na anawapatia uzima wa milele kondoo wake kwa kutupokea katika zizi lake na vile vile kutupokea au tukapokea imani kwa njia ya ubatizo. Na kisha imani hiyo ikaendelea kuimarishwa kwa njia ya sakramenti ya kipaimara. Yesu Kristo hutoa chakula kwa ajili ya roho zetu katika Ekaristi Takatifu na katika neno la Mungu. Anaifanya jamii yetu vile vile kuwa takatifu kwa sakramenti za ndoa na ukuhani au daraja takatifu. Jukumu la tatu, anawalinda kondoo. Anawalinda kondoo wake kwa kuweka katika mikono ya upendo wa Baba yake Mwenyezi. Na bila yeye kutuongoza na kutulinda, sisi ni mawindo rahisi ya mbwa mwitu wa kiroho wa ulimwengu huu, yaani shetani na wafuasi wake. Lakini pamoja na hayo majukumu matatu tuliyosikia katika Injili hiyo, sura hiyo ya 10 ya Injili ya Yohane, tunaelezwa majukumu mengine ya huyo mchungaji. Na hivyo jukumu la nne, anaenda kutafuta kondoo waliopotea na kuwaponya wagonjwa kwa njia ya sakramenti ya upatanisho na kututia nguvu katika magonjwa na uzee kwa sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Jukumu la tano, Yesu anakufa kwa ajili ya kondoo wake. Kama vile wachungaji wa siku za kale walivyolinda kondoo zao dhidi ya wanyama mwitu na wezi kwa kuhatarisha uhai wao wenyewe, ndivyo Yesu alivyokufa ili kulipa dhambi za watu wote. Kanisa linaonyesha katika Injili ya leo sura ya Yesu mchungaji mwema, ili tuweze kutafakari maana ya miito ya kipadre na utawa, bila kusahau kwa upana tafakari juu ya miito mingine yote katika kanisa. Hivyo kwa siku ya leo napenda tutafakari mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwa wale wenye nafasi za uchungaji, basi wawe wachungaji wazuri. Kila aliyekabidhiwa kuwatunza wengine ni mchungaji. Hivyo mapadre, wazazi, walimu, madaktari, wauguzi, viongozi wa serikali na kadhalika, wote ni wachungaji, na hivyo wanapaswa kuwa wachungaji wazuri. Jambo la pili, tuwe kondoo wazuri katika zizi la Yesu mchungaji mwema. Parokia yetu ni zizi la kondoo na mapadre wetu na wachungaji wetu. Tutakuwa kondoo wazuri iwapo tutafanya yafuatayo au kwa kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza ni kusikia na kufuata sauti ya wachungaji wetu kupitia tafakari ya neno la Mungu na mafundisho mengine. Jambo la pili, kupokea chakula cha kiroho ambacho wachungaji wetu hutoa katika misa takatifu.
Kwa kupokea sakramenti mara kwa mara na kwa kuhudhuria ibada mbalimbali. Tutakuwa kondoo wazuri ikiwa kwa kushirikiana na wachungaji wetu tutaweza kuwapa mapendekezo chanya kwa ajili ya ustawi wa parokia, kuwatia moyo katika majukumu yao, lakini vile vile hata kama tutawakosoa, tuwakosoe kwa upendo na hasa ukosoaji chanya wenye kujenga pindi wanapobainika kufanya vibaya au kushinda kutimiza wajibu wao. Vile vile kuwaombea daima na kuwasamehe. Jambo la tatu ambalo napenda tulitafakari ni kuombea miito hasa ya upade na utawa, ili Mungu atuletee wanaume na wanawake watakaoingia katika maisha ya kuwekwa wakfu na hatimaye tuwe na wachungaji wema zaidi. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe wa leo uwe faraja kwa kila mmoja wetu kwamba hakuna mtu anayeweza kukupokonya wewe uliye kondoo wake Yesu mchungaji wetu mwema. Tuwaombee wale wenye kuchunga kondoo kwa niaba ya Yesu Kristo mchungaji mwema, ambaye kondoo ni mali yake, wawe wachungaji wazuri na wa wale waliokabidhiwa, lakini vile vile kundi hilo la kondoo liwe kundi la kondoo wazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana amleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, nena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Ndugu wapendwa, tunasikia sauti ya Yesu anayetuita kwa njia mbalimbali. Yesu anayetuita anatuambia, anatuumbia moyo wa kufahamu zaidi sauti yake.
E Bwana Yesu, uliahidi kutupa uzima wa kweli, utuwezeshe kuthamini uhai wa kila mmoja kama zawadi ya thamani kubwa uliotujalia. E Bwana. Bwana, ulisema kwamba hakuna awezaye kutupokonya katika mikono yako. Ushike mikono yetu na kutuongoza kama ulivyoishika mikono ya Petro aliyetaka kuzama baharini. E Bwana. E Bwana Yesu, ulisema kwamba Baba ni mkubwa kupita vitu vyote. Utusaidie kutegemea zaidi msaada wa Mungu katika shida zetu zote. E Bwana. Wewe uliye mchungaji wetu, usituache kamwe, bali utuokoe katika hatari ya kujitenga nawe. E Bwana. E Bwana Yesu, uwe mwanga wetu katika giza la mashaka yetu, uwe msaada wetu katika shida, uwe kimbilio katika hatari. E Bwana.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa njia ya mwana wako aliyekuja kwetu awe kiongozi wetu katika mabonde ya shida na giza duniani hapa. Utusaidie tusiache kusikia sauti yake Bwana wetu anayeishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima na milele.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba tujalie tufurahiwe daima na mafumbo haya ya Pasaka, ili kazi ya siku zote ya ukombozi wetu ili ituletee furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi tolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho hiyo hiyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosef mume wake huyu Bikira, Mtakatifu Yosef msimamizi wa Mtakatifu Yosef mfanyakazi, msimamizi wa kanisa hili, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na Askofu Mkuu Tadeus Ruwaichi pamoja na maaskofu wasaidizi pamoja na maaskofu wote, wakilelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Lakini utuokoe.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Nguvu na utukufu.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Tuombe. Ee mchungaji mwema, ututazame kwa mapendo sisi kundi lako, upende kutuweka katika maisha ya milele sisi kondoo wako uliotukomboa kwa damu takatifu ya mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kanisa la Kisinodi. Basi tunaendelea na mchango wa pili, na kama ambavyo wote tunafahamu una lengo maalum. Mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuezeka upya paa la kanisa letu kuu, na tunategemea hii michango itufikishe kwenye hiyo kazi, lakini tuna imani kwa sababu kazi ni ya Bwana itafanyika. Kwa hiyo nawaomba kwa moyo wa ukarimu, kama kawaida yetu, tuinuke wote tuje kwa ajili ya mchango wa pili. Kristo, karibuni. Asanteni na Mungu awabariki. Tuendelee kusikiliza matangazo. Leo ni Dominika ya 4 ya Pasaka, na kama tulivyosikia pia ni Dominika ya Mchungaji Mwema kuombea miito. Matoleo Dominika iliyopita, jumla matoleo ya kwanza 2,884,600. Matoleo ya pili 1,408,750. Zaka 1,462,000. Katikati ya wiki 2,654,900 na dola za Kimarekani 15. Wale ambao hawajakamilisha zaka ya mwezi wa 4 tunawakumbusha mfanye hivyo. Mkesha wa Pentekosti na sakramenti ya kipaimara. Wapenda waamini, mnaombwa kuhudhuria ibada ya misa ya mkesha wa Pentekosti ambayo itafanyika Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 6 Kuanzia saa 3 asubuhi. Adhimisho hilo ambalo ni kuzaliwa kwa kanisa la ulimwengu litaongozwa na Askofu Mkuu Tadeus Ruwaichi. Pia Dominika ya Pentekosti tarehe 5 mwezi wa 6 vijana wetu watapokea sakramenti ya kipaimara. Tumeanza kutangaza mapema mkesha huu kwa sababu tulikuwa hatuna uzoefu nao, lakini huu ni tutakuwa tunaadhimisha. Kesha itakuwa ni saa 3 usiku, na tumeanza kuhamasisha mapema ili tuweze kuelewa, kama ambavyo kila mwaka kila tuna kesha la Pasaka, tuna kesha la Noeli, tutakuwa na kesha la Pentekosti. Hivyo tujiandae tarehe 4 mwezi wa 6 saa 3 usiku, kwaya UKOKATA watahudumu. Sakramenti ya komunio ya kwanza. Wanafunzi wa komunio ya kwanza watapokea sakramenti hiyo katika sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Dominika ya tarehe 19 mwezi wa 6. Tunaomba wazazi na walezi muandae vijana wetu kwa adhimisho hilo. Kikao cha wazazi na walezi. Dominika ya leo tarehe 8 kutakuwa na kikao cha wazazi na walezi wa watoto wa komunio ya kwanza na kipaimara saa 5:30 asubuhi katika ukumbi wa parokia. Wazazi na walezi mfike bila kukosa. Kujiunga na seminari. Wanafunzi wa darasa la 7 wanaopenda kujiunga na seminari ya jimbo St. Mary Visiga wafike ofisini kuonana na baba paroko wakiwa na barua za utambulisho kutoka jumuiya. Narudia, wanafunzi, sio wazazi wanaotaka watoto wao waende St. Mary. Wanafunzi wa darasa la 7 wanaopenda kujiunga na seminari ya jimbo waonane na baba paroko ofisini wakiwa na barua kutoka jumuiya ndogo ndogo. Ziara ya kutembelea familia na kubariki nyumba. Baba paroko anapenda kuwatangazia kuwa tumeanza zoezi la kichungaji kutembelea na kubariki nyumba zetu. Siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 5 itakuwa zamu ya jumuiya Mtakatifu Petro. Tunaomba kiongozi husika aje kumchukua padri saa 12 jioni. Kwa wiki inayofuata Jumatatu tarehe 16 itakuwa jumuiya Mtakatifu Padri Pio, na Jumatano tarehe 18 jumuiya Mtakatifu Yuda Tadei wawe tayari. Semina kwa vijana. Vijana wote mnakaribishwa kuhudhuria semina itakayoongozwa na Baba Shemasi Hamilton Kikoti siku ya Jumatano tarehe 18 mwezi wa 5 kuanzia saa 12 jioni katika ukumbi wa parokia. Mada itakuwa mizizi ya dhambi. Sakramenti ya upadri. Shemasi Lionel Wolfram Mgani wa shirika la wamisionari wa Adrorini toka parokia ya Kinyerezi anatarajia kupewa daraja la upadri mwezi wa 6. Tumuombee, na yote mwenye pingamizi awasilishe kwa baba paroko. Dada wadogo kutoka Bupu wameleta bidhaa za kutufaa, wametuletea limao, machungwa na kadhalika. Tuwaunge mkono kwa kununua bidhaa hizo, zinapatikana hapo nje ya kanisa. Naomba pia kwa pamoja tumpongeze shemasi wetu kwa kutimiza mwaka mmoja wa ushemasi, anniversary yake. Mwisho wa matangazo. Kanisa la Kisinodi, shemasi ana neno haya. Mtoto mdogo lakini ana mwaka, msikilizeni vizuri.
Hapana, kimsingi nataka kumwalika tu kwa sababu wengine tunajuana. No, kimsingi mimi nimepata surprise pia leo. Mnajua nilipopata ushemasi siku kama ya leo, ilikuwa Jumamosi huko Roma, nilikuwa peke yangu kwa kweli, hakuwepo baba, mama, Wala Mtanzania, Watanzania walikuwepo kadhaa, alikuwa Chancellor Baba Vincent Mpwaji na wale mapadri wanaosoma Roma, lakini wale wengine familia sijui ni hawakuwepo. Sasa leo nilipomaliza kumisha hapa, nilienda kumsaidia sister, nimepata watu wawili ambao wamenishangaza, baba na mama, sijui wamekuja kufanya nini hapa. Kwa nimeona baba na mama nyuma kule. Hata sijui wako wapi, labda wako nje. Ah, wale kule, baba na mamangu. Asanteni sana kwa surprise. Mnaomba muonekane hapa mbele. Baba na mama. What a surprise. Hawa ni wanaparokia ya Ukonga. Nililonisimamisha ilikuwa ni kumwalika padre aliyeshiriki nasi ajitambulishe.
Kanisa la Kisinodi, naitwa Padre Jordan Mwajombe kutoka jimbo la Njombe. Nilipata upadre mwaka 1990 hapa Dar es Salaam. Jimbo letu la Njombe halina askofu. Mtuombee. Asante sana Baba Padre, hongera Baba Shemasi, maisha mema, asanteni sana.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani mkimtukuza Mungu kwa maisha yenu.